Naam, wasikilizaji wapendwa, kutokana na hali ya siku ya leo, ninahuba sana kuwaleteeni darsa wakina mama wote wanayenisikiliza kunako ulimwengu dunia mainchi mbalimbali. Tizama, hamu yangu ya leo inawaletea kunako somo hili, na somo lenyewe linalingana na wakina dada, wakina mama, washangazi pamoja na mitandao ya wale ambao wanawake wote kwa jumla ambayo wenye kuwa na njia pana. Sasa leo Mungu ananisaidia leo nitoe pumzi yangu ili nisifiche, niwaleteeni mada fupi ambayo utatengeneza kunako njia zako. Somo lenyewe linaitwa, darasa la leo linaitwa bana uke. Bana uke. Bana uke kwa njia nzuri, japo ulikuwa na umri wa miaka 40, ulikuwa na umri wa miaka 50, miaka 70, ile urudie katika umri wa miaka 17 kwa kubana njia hiyo ya kike. Moja, sitakuwa mrefu. Nani asielewa kitunguu saumu? Nani asielewa matunguu hai katika lugha la Kongo? Matunguu saumu ni tiba. Nitaleta nambari 2 kwa mfumo moja kwa moja kuhusu leo. Nina haki niwatangazie kuhusu habari ya kubana uke. Chugueni cha kufanya moja kwa moja, chugueni yale chubua, yani menya, ondoa maganda ya matunguu saumu. Shida yenye kuwa pale ni maganda zake au vile vimapepe vyake. Wewe usipeleke muda mrefu. Ukisha kuvipata vile, andaa makaa ya moto au likaa 2-3, weka pale sehemu, vua vazi lako lote, endelea sehemu za pale, chuchamaa. Wewe uchuchamae. Kuchuchamaa yake ni kuchotama. Chuchamaa kama vile mwenye kufanya haja ndogo ama haja kubwa, ili utachoma makapi yale au maganda yale au vile vinyewe unachubua kutoka kitunguu saumu. Somo langu la leo ni kitunguu saumu. Sasa utafanyaje? Utachoma, utaunguza, alafu ujitolee, uhakikishe kweli kabisa moshi unatokana na yale makapi, moshi unatokana na yale maganda, moshi unatokana na vile vimarupurupu ya kitunguu saumu vinaingia sehemu zako za siri, ili ulikuwa pana urudie sawa sawa. Ukihakikisha kufanya hivyo ni kila siku, baada ya siku 1, 2, 3, utafanya masiku 5 kwa kuchoma kidogo, mpaka papa atafurahi, mwenzangu atafurahi, mume wetu atafurahi, ili kutokana na nini? Na kujitengenezea mazingira ya kuwa pana, ili iwe sawa sawa. Rudisha afya zako, tengeneza mwili wako umbile uwe kama vile mtoto wa miaka 17. Huyu mganga wako chukua namba, ingawa utakuwa na shida ya kumpigia, piga kunako namba hizo, kwenda ku WhatsApp, kwenda ku Facebook, kwenda ku YouTube, utampata dokta wako Dr. Abdilaziz. Alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Na kuja pale Burundi, alama za kujumuisha 257 67 77 37 49. Huyu ni mganga wako, asiliana naye akuletea mfumo wa pili kutokana na nini? Na kubana uke. Moja kwa moja, sitakuacha yatima. Chugua namba hizo, mpigie, atakuarifu saa zote, na usikose kufata machaneli yetu kwa kuweka alama za kuboneza. Uwe mwana memba wetu wa tiba kutokana na mazingira ya kibaraka chenu Dr. Abdilaziz. Haya, ulimwengu na mataifa watekeleze, hasa hasa wanani, wakina mama, wanawake wenzetu, wavaa vitenge, wavaa mabaibui dunia nzima, wavaa majipo na makanga. Lazima tutengeneze uke kwa kitunguu saumu, sio kitunguu saumu, makapi maganda inatokana na kitunguu saumu. Naam, tuko pamoja. Acha hivyo, rudia hivyo. Acha tena hivyo, rudia hivyo. Amin rabbil alamin. Tuko pale na bye.